Yaani kama unajua mimi sisi nyumbani tunakuaga na ibada ya usiku. Kwa hiyo naomba nisamehe mama, I may not remember the right story, lakini kulikuwa kuna yule mwanamke aliyomsaidia akamwambia lete debe zako. Ni nani? Ehe. Jinsi alivyobariki yule mwanamke mjane aliotoa ngano yake au sembe yake ya mwisho na debe zake za mafuta. Mungu abariki kwenye hitaji za moyo zenu. Mimi naamini, mimi na mume wangu tunaamini Mungu wa matendo. Mungu ajibuye kwa moto na upanga. Kwa jinsi Mungu anavyotendea wengine, Mungu atendee hitaji zenu za maisha. Haijalishi imani zenu, nafsi zenu zipo wapi, lakini huyu Mungu tunamwabudu ni Mungu wa wote.